Kufuatia malalamiko kati ya wachimbaji wadogo na mwekezaji katika mgodi wa Bulumbaka ulioko wilaya ya Bariadi mkoa wa Simiyu, AyoTV millardayo.com imempata mwekezaji anayefahamika kwa jina la Hussen Makubi maarufu kama Mwananyanzala, anayelalamikiwa na wachimbaji kupewa leseni bila ya makubaliano na wenye maeneo pamoja na mwenyekiti wa kijiji kutokuwa na taarifa juu ya leseni yake. Mwekezaji huyo anasema ana baraka zote kutoka serikalini na alifuata taratibu za kupata leseni ya uchimbaji kwenye huo mgodi.
Mimi ni makamu mwenyekiti. Mwenyekiti wa kikundi ni mzee mwenye shamba. Kwa hiyo tulifuata taratibu za maelekezo ya ofisi ya RMO, tukaunda kikundi, tukamtaarifu RMO tumemaliza kuunda kikundi, tukatuma maombi ya leseni. Tulivyotuma maombi tulisubiria yalitekelezwa, tukawa yamerudi, leseni ikarudi. Leseni ilivyorudi tukawa tumetambulishwa na RMO kwa rasi. Rasi alivyotutambulisha, akatutambulisha rasi kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akatutambulisha kwa katibu tarafa na mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata akatutambulisha kwa mtendaji wa kijiji na kwa mwenyekiti wa kijiji na kwa mwenyekiti wa kitongoji. Taratibu za ukabidhiwaji tulivyoanza sasa kwenda kukabidhiwa, alikuja mwenyekiti wa kijiji akasema yeye hajashirikishwa kupitisha leseni. Kwa hiyo utaratibu wa kupokea ile leseni hayuko tayari kwa sababu hajashirikishwa yeye. Kama yeye anatakiwa ashirikishwe, asaini kama leseni inakubalika kupewa. Taratibu wa sheria sisi hatujui kama huko hivyo, tunajua taratibu za sheria. Ukishatumia utaratibu wa sheria za madini wa maombi yanayotakiwa, ukishapewa leseni unatakiwa kama umekaa na wenye mashamba mkamaliza, mnaanza kuchimba. Uchimbwaji wake lina mwaka nafikiri mwaka na kitu linachimbwa, halijafikisha leo miaka mitatu. Pale kulikuwa na kwanza tulivyoanza tulianza swala la rashi na lilikuwa na muda inachimbwa. Sasa kungekuwa na maombi, leseni ingekuwa imeshatoka. Na leseni unavyoomba kuna vigezo ambavyo vinaangaliwa, ndio maana tunaita ni maombi. Wewe unavyotuma maombi hakuna ulazima upewe leseni kwa wakati unaotaka wewe, kwa sababu ni maombi. Maombi yanavyoenda, vigezo unavyovitumia vikikubalika ndio unapewa leseni. Kwa hiyo sisi tulitumia vigezo vya utaratibu wa kuomba. Walivyoenda kuangalia kule kwenye tume ya madini wakaona unafaa kupewa leseni. Kwa hiyo mtu anayeongea swala la kwamba fulani sio mwaminifu anakuta ni mtu propaganda zake zinazomuelekeza tu, lakini haujawahi hata kufanya naye kazi. Kwa sababu sisi tumefanya kazi hizi za machimbo ni muda mrefu na tumeingiza mapato serikalini. Kadi yao ikuonekana DC akiongea kwenye mkutano huko huko Bulumbaka, anasema hataki leseni, anataka rashi, na rashi haiko kwenye sheria za madini. Ile sheria za madini zinahitaji maleseni na ili mapato kuyadhibiti, na hata mapato sasa hivi tu leseni ikianza pale, hata serikali inaona kwamba kumbe ilikuwa imechelewa kuingiza mapato. Tumeangalia kwenye mgodi tu ulioanza juzi, majuzi huu wameuza juzi milioni 50 na kitu, ambacho hakijawahi kutokea kwenye hizo rashi. Hizo rashi mawe wanauza jiwe la 100,000 linauzwa 10,000. Yaani wanauza kwa kujinufaisha wao, sio kunufaisha serikali. Mawe ya mlabaha yanauzwa kama karanga, yani hawana machungu na mali ya serikali. Na sisi tunahitaji kuingiza mapato serikalini. Hata leseni moja tu iliyoanza sasa hivi pale ukiangalia mapato yake yani ni makubwa. Na hata huo mgodi tukianza sisi tutaingiza mapato ambayo hata serikali itashangaa. Kwa sababu tunahitaji mapato ya serikali yaingie kwa halali, sio mtu anakuwa anafanya vitu vya wiziwizi. Na mpaka sasa hivi hata wanaochochea mgogoro wapo wanunuzi wa mawe. Wanunuzi wa mawe wameshazoea pale kununua mawe kwa bule bule, ya ili apate manufaa yeye, sio kwamba serikali. Kwa hiyo sisi tunahitaji kwamba mapato ya pale tuyadhibiti, tuingize mapato serikalini. Sasa tunavyoenda kugawa, mwenyekiti anaandaa yowe kwamba hatambui leseni na hiyo leseni hata hairuhusu yeye kufanya kazi mazingira yale. Kwa hiyo katika ugawaji unakuwa ni mgumu, kwa sababu ugawaji unatakiwa upitie kugawiwa kupitia leseni ile tuliyopewa na serikali. Tuna miezi mitatu tunasubiria kuchimba, imeshindikana kuanza kazi na leseni tumetumia gharama na tunahitaji tuingize mapato serikalini. Ni mtu ambaye hahusiki na yale mashamba. Yale mashamba sio ya kijiji, ni ya wananchi wenyewe na ndio tulioungana nao.